Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Zuberi Mombeji amelitaja gari hilo kuwa ni namba T 431 DBV ambalo linafanya safari zake kutoka jijini Mbeya kwenda wilaya ya Mbinga mkoani hapa, ambapo mara baada ya kutokea ajali hiyo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge alienda eneo lililotokea ajali na baadaye aliwajulia hali majeruhi waliokuwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Majeruhi jumla walikuwa 18, ambapo wanaume kati yake ni 7, wanawake ni 8 na watoto wa kike mmoja, wa kiume wawili, ambao jumla ni watatu. Kwa jumla yake inakuja 18. Lakini baada ya kuhudumiwa na madaktari wetu na manesi, wagonjwa waliolazwa wako 6, ambapo wanawake ni watatu na wanaume ni watatu. Lakini muombe tu RPC kwamba hebu ongeza tochi kwenye barabara yetu toka kati ya Njombe na Songea. Kama mnavyoona inaonekana kwamba probably tochi ni chache, ndio maana watu wetu bila tochi hawawezi kubadilika.
Naye mganga wa zamu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma Dr. Yohana Mwakabumbe amekiri kupokea mwili mmoja wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Canisius Mvula, mkazi wa Peramia mwenye umri wa miaka 20 na majeruhi 19, ambapo majeruhi 6 wamelazwa katika hospitalini hapo na wengine wametibiwa na kuruhusiwa, na kwamba hali za majeruhi zinaendelea vizuri.
Sasa hivi ameingia ile wodi namba 2, na yule mwingine ambaye ameumia kichwani, na yule tunahisi anahitaji uchunguzi zaidi wa kichwa kuangalia kama na majeraha zaidi kwenye mfupa.
Kwa upande wao majeruhi wa ajali hiyo wamesema kuwa mwendo wa gari hilo ulikuwa ni wa kawaida na kuongeza kuwa mikanda waliojifunga ndiyo iliyosaidia kutopata madhara zaidi, na hapa wanafafanua.
Nje. Tulipotoka nje, mimi nilikuwa nimevaa kile kitenge. Kile kitenge nilichokuwa nimevaa, kuna mmoja amepoteza maisha pale pale, ndio wakaomba kile kitenge wakafunika ile maiti.
Kiuhalisia dereva alikuwa kwenye mwendo mkali. Sasa ile ilionekana barabara bado ni mpya, sasa breki zikawa zimefeli. Sasa akaipeleka pembeni.
Ikiwa umepita mwezi mmoja sasa ambapo wananchi mkoani hapa wakiwa bado na majonzi kufuatia ajali nyingine iliyotokea katika kijiji cha Lelombwi wilayani Njombe na kusababisha vifo vya watu 12, baadhi ya wananchi mkoani hapa wamelitaka jeshi la polisi kuwadhibiti madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani. Kiripoti kutoka Songea ni mimi Alphonse Mchucha wa ITV.